Naam, habari gani na nikukaribishe katika Mshikemshike Viwanjani usiku huu utakapo nami Captain Mike Malue nikikuletea habari za kimichezo zilizojiri sehemu mbalimbali za nchi yetu. Basi kwa kwanza taarifa hizo ya habari za kimichezo, moja kwa moja tuangalie shirikisho la soka Tanzania TFF limetangaza mapato ya mtanange wa watani wa jadi Simba na Yanga katika nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation uliochezwa Jumapili ya Julai 12 mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Katika hilo ofisa habari wa Clifford Ndimbo ametaja idadi ya watazamaji waliohudhuria mechi hiyo pamoja na jumla ya fedha zilizopatikana.
Jumla ya mapato ni milioni 269 na laki moja, na mgawanyo wake ni kwamba umetokana na namna ambavyo tiketi zilivyouzwa kwa maana ya VIP A, B, C na jinsi ambavyo zimeuzwa. VIP A tiketi ambazo zimeuzwa ni 93, ambazo maana yake kwenye tiketi 93 jumla yake ni milioni 2,790,000, na kwa upande wa VIP B zimeuzwa tiketi 1520, na kwenye tiketi 1520 maana yake jumla yake ni milioni 38, na kwenye VIP C kwenye kumeuzwa tiketi 1454 ambako jumla yake sasa ni milioni 29 na elfu 80, na upande mwingine maana yake ni popular ambako ndio kuna beba watazamaji wengi zaidi, ambako sasa kwenye popular kwenyewe kumeuzwa tiketi 19,923 ambako jumla ya mapato yake ni milioni 199 laki mbili na elfu 30. Kwa hiyo ukijumlisha sasa hizo tiketi zote zilivyouzwa na namna ambavyo nimekutajia mapato yalivyoingia, jumla yake sasa ndio unapata hiyo milioni 269 na laki moja. Hayo maana yake sasa ndio mapato kamili ya mchezo wa nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup kati ya Simba na Young Africans ambayo imechezwa Jumapili uwanja wa Taifa.
Wakati huo TFF imetoa ufafanuzi wa kikanuni juu ya uwakilishi wa Tanzania katika michuano ya kimataifa msimu ujao. Watani, watu wengi wamejiuliza kama mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba watachukua tena ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports kwa kuifunga Namungo FC katika mechi ya fainali, uwakilishi wa Tanzania utakuwaje? Mkurugenzi wa masoko na mawasiliano wa TFF Boniface Wambura anaeleza.
Kwa hivi sasa kuna baadhi ya maswali yameanza kuibuka huko mtaani baada ya Simba kuwa mwakilishi mwaka huu wa klabu bingwa barani Afrika kwa kuwa bingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini Simba ametinga hatua ya fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup akienda kukutana na timu ya Namungo. Swali inakuja huko mtaani, je, endapo Simba wakiwa bingwa wa michuano ya Azam Sports Federation Cup, ni nani atakwenda kuwa mwakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya FA? Mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko wa shirikisho la soka Tanzania TFF Boniface Wambura anatoa kitendawili cha swali hilo.
Kwa mujibu wa kanuni kama Simba atashinda ubingwa wa Azam Sports Federation Cup, maana yake makamu bingwa Namungo Football Club ndio ataenda kucheza CAF Confederation Cup, na hii ilijulikana mapema kwa mujibu wa kanuni baada ya Simba kushinda mechi ya nusu fainali. Kwa sababu kwa mujibu wa kanuni bingwa wa ligi kuu ya Vodacom analazimishwa kikanuni kwenda kucheza CAF Champions League. Kwa hiyo Simba tayari ni bingwa wa Vodacom Premier League. Kwa hiyo maana yake yule atakayecheza naye fainali, regardless ameshinda au ameshindwa, yeye ndio anakwenda kucheza CAF Confederation Cup. Haya ambacho watu wanatakiwa kujua kwa mujibu wa kanuni, haya ni mashindano mawili tofauti. Mashindano ya Azam Sports Federation Cup au Federation Cup yako specifically kwa ajili ya kupata mwakilishi wa nchi kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo of course kuna scenario zinachanganya na msimu uliopita.
Na haswa hapo.
Msimu uliopita kilichotokea, kwanza tulipata nafasi zaidi ya moja katika kila mashindano. Kwa hiyo kanuni zilikuwa zinatuelekeza kabisa kwamba kwa maana ya ukubwa wa mashindano, iwapo tunapata nafasi nne za kucheza mashindano, ni bingwa wa Azam Sports Federation Cup atakwenda kucheza hiyo CAF Confederation Cup, na yule atakayeambatana naye atakuwa ametoka kwenye nafasi ya tatu ya ligi kuu ya Vodacom. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yule ligi kuu bingwa wa ligi kuu ya Vodacom yeye anaenda kucheza CAF Champions League, na makamu bingwa wa ligi kuu ya Vodacom naye anachukua nafasi inayofuata. Kwa hiyo of course hapo ndo mkanganyiko ulivyo, lakini kikawaida kanuni kila kitu kiko sawa, na ndio maana nasisitiza watu wanatakiwa kutambua kwamba scenario ile na hii inaonekana kama tofauti.
Kikubwa ni kwamba haya ni mashindano mawili tofauti.
Na sasa tuelekee Rukwa ambako mashabiki wa soka mkoani humo wamesema kufanyika kwa mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kwenye uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga ni fursa kubwa kwao. Kwa upande wa mashabiki wa Simba Sports Club wameahidi kufanya mapokezi makubwa ya timu yao itakapofika kucheza fainali dhidi ya Namungo. Taarifa zaidi na Sami Kisaka.
Na morali na wachezaji wetu. Umeona bwana. Kwa hiyo kikubwa waje tu Namungo tunakaribisha, ni ndugu zetu, ni wadogo zetu wale. Umeona bwana, waje tu, waje na kikapo cha goli. Na kikubwa zaidi tunaomba tu tarehe ifike mapema tuje kuchukua kombe letu tena kwa mara nyingine, maana tunaweka rekodi. Mapokezi tunaenda kuwapokelea Tunduma. Hatuwezi kuwapokelea si hapo si wapi, tunawapokelea Tunduma.
Ni hatari sana, maana ikiwa ni mjini, wakija hapa mjini kwanza tutawazungusha mji wote ili wote waweze kuona timu yetu ambayo tayari imeshatupa ubingwa wa VPL.
Haji Manara Sumbawanga kwa wanaopenda kuniita injinia. Tunacheza na Namungo. Na Namungo wao tunakutaka kuchukua kule kwa ajili ya mheshimiwa wetu. Ila hapa zitakuja sasa tunachukua hapa hapa kitu kingine ndio, kwa sababu kile sishachukua na hapa zitabeba tena, sasa tufanyeje?
Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha wageni wetu wanafika kwa amani na wanashuhudia kabumbu hilo safi. Na nashukuru sana kwa sababu timu yangu ya Simba, kama mpenzi wa Simba, imefanikiwa kuqualify kwenda kwenye fainali hizi.
Wakati wapenzi hao wa soka wakiwa na kiu hiyo ya mchezo wa fainali, viongozi wa chama cha soka mkoani Rukwa RUREFA wamesema kuwa maandalizi ya uwanja wa Nelson Mandela yanakwenda vyema.
Marekebisho bado yanaendelea madogo madogo kuhakikisha kwamba mpaka siku hiyo basi tuna uwanja bora zaidi ambao utachezewa fainali hizo.
Dressing room mpaka sasa hivi ndani mule wameshaanza kufanya skimming, na wakati huo huo leo tunaendelea na kazi ya kuweka tiles za chini. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba mpaka wiki ijayo mwishoni ni kwamba tayari tutakuwa tayari tumekamilisha kwa 90%.
Huu ni ugeni mkubwa ambao tunauheshimu kwa timu zote mbili, na tutafanya kila kinachowezekana basi waweze kufurahia uwepo wao katika uwanja wa Nelson Mandela.
Huku nje wajasiriamali wafanyabiashara wanatarajia kuitumia fursa hiyo ya ujio wa timu hizo mjini Sumbawanga kujitengenezea kipato kutokana na shughuli zao wanazozifanya.
Kupika pia vyakula vyetu vya asili ili kuwavutia wageni wetu ambao watafika katika mashindano haya. Kwa mfano tuna chakula kama kinafahamika kama chikanda, tuna maharage mazuri, tuna bamia, tuna maboga, pia tuna samaki mkebuka kutoka Ziwa Tanganyika, kuna samaki magege kutoka Ziwa Rukwa.
Tunawakaribisha wageni wanaokuja. Kwa tumewaandalia, tuna vyakula vizuri mkoa wa Rukwa, tunalima vyakula mbalimbali, tunalima mihogo, tunalima mpunga, tunalima ngano, ulezi, mahindi, ufuta.
Hii ndo hali halisi ya uwanja wenyewe wa Nelson Mandela ambapo sasa nyasi zimeanza kukua kabisa, na wataalamu wenyewe wa uwanja wanasema kwamba baada ya wiki mbili hali yote ya uwanja itakuwa kama hivi. Hata vile vipara ambavyo vinaonyesha kwamba bado nyasi hazijakuwa vitakuwa vimekamilika kabisa, na uwanja utakuwa uko tayari kabisa kwa fainali kati ya Namungo FC na Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kutoka katika uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga, mimi ni Sami Kisika, Azam Sports.
Asante sana Sami Kisika. Baada ya kupoteza mechi kwa kipigo cha mabao 4-1 dhidi ya watani wao wa jadi, klabu ya Yanga kesho majira ya saa 1 jioni inarejea uwanjani kucheza na Singida United katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli anaeleza maandalizi yao.
Katika nafasi nzuri, weka mkwaju kule! Feisal Salum Feitoto Abdullah anaweka bao kali kweli kweli, bao tamkolea na kitambi kile fake kinatetemeka namna hii mithili ya generator.
Tumetoka kwenye kupoteza mchezo na mahasimu wetu wa jadi au watani wetu wa jadi, na kwa kweli katika hali ya kawaida tumekuwa disappointed wote, mashabiki, viongozi, wachezaji na hata wanachama, lakini ndio matokeo ya mpira. Tunasonga mbele kuelekea kwenye mechi zinazofuatia. Kauli yetu daima imekuwa ni daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo lililopita limepita, lakini kwa sababu limetokana na watani wa jadi tunalitafakari tuone tuliteleza wapi na nini cha kujifunza kutokana na mechi hiyo, lakini pia kutokana na pigo ambacho tumekipata. Na hivi leo tumekamilisha maandalizi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho, na tunaamini kesho tutapata ushindi ambao utatuwezesha Kukaa sehemu nzuri kuelekea kwenye nafasi ya pili ya ligi msimu huu.
Katika hatua nyingine, uongozi wa Yanga umesema sakata la utovu wa nidhamu ulioonyeshwa na mshambuliaji wao Bernard Morrison wanasubiria maamuzi ya benchi la ufundi juu ya kucheza au kutocheza mechi zijazo kuanzia kesho dhidi ya Singida United.
Patrick Sibomana ebana bleach kapiga bleach
Na mkuki wa sumu wa Machi 8 unakwenda katika bench na anaonekana anapita moja kwa moja.
Bernard Morrison nje.
Safari ya wapi? Benchi ni hili, yeye anaamua kwenda vyumbani.
Kwa hali ilivyo, kwa namna yoyote ile, kwamba hata wachezaji wenzao hawakufurahia kile kitu. Kwa hiyo tunaliacha mikononi mwa benchi la ufundi ili wao wenyewe waweze kuamua kama anastahili kuwepo kambini au hastahili kuwepo kambini. Lakini katika hali ya kawaida sidhani kama hata mwalimu anaweza akamuita kambini kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunafikiria kwamba pamoja na mambo mengine yawezekana kabisa tukamkosa kutokana na hilo. Na kwa kuwa mkataba wake bado mrefu, ule wa awali na huu wa sasa hivi ambao tumeingia wa miaka miwili. Kwa hiyo tunaamini kabisa yeye bado ni mchezaji wa Yanga, na kama itatokea wamemrecall kambini, basi ni kwa sababu bado ni mtumishi wa klabu ya Yanga.
Na taarifa hiyo inatupeleka mapumziko mafupi, na usiondoke hapo ulipo, bado tunaendelea tukiwa bado katika klabu hiyo ya Yanga. Naam, asante kwa kuendelea kwa nasi na tunaendelea habari za kimichezo. Timu ya Ruvu Shooting imeibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Mwadui FC katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara uliochezwa leo jioni uwanja wa Mabatini mkoani Pwani. Mabao ya Ruvu Shooting yamefungwa na Santos Mazengo aliyefunga magoli mawili, Sadat Mohamed, huku ya Mwadui FC yakifungwa na Enoch Mkanga na Wallace Kiango. Kwa matokeo hayo, Ruvu Shooting imepanda mpaka nafasi ya 8 kwa kufikisha alama 47, wakati Mwadui FC imebaki nafasi ya 14 ikiwa na alama 40. Kwingineko, timu ya Biashara United ya Mara leo siku ya leo imepoteza mchezo wa nyumbani kwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Biashara United kabla ya mechi ya leo ilikuwa haijapoteza mchezo katika mechi 11 za uwanja wa nyumbani wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma. Augustine Mgendi anayo taarifa zaidi.
Tumepoteza game ya Polisi, imekuwa game tough. Ukiangalia vijana pia wamecheza nyumbani na mechi tumecheza nazo, hizo timu tumecheza nazo zimekuwa timu ngumu, so wamevuruta mpaka dakika ya mwisho. Umeona kama kipindi cha pili ndio nakuja kuamka. Lakini nitasema bado kuna michezo mitatu ya kucheza, na napongeza Polisi, wamecheza mpira mzuri, wamekuja na plani yao na imefaulu.
Ninaipongeza zaidi timu ya Biashara, timu nzuri na walijipanga, lakini siri yetu ni ya mafanikio ni ya leo. Tuliangalia timu ya Biashara juzi, tuliweka mkanda, tuliangalia ni vizuri, yani tulielekezana, na ndio maana mliona tuliwakamata zile sehemu zao ni za msingi, na ndio maana tumeondoka na pointi 3.
Kwa upande wangu sikufurahishwa na vitendo vya polisi, kwanza kuwa wengi sana, taharuki, kana kwamba kuna vitu vya ajabu vinafanyika uwanjani. Taharuki kubwa sana imepelekea waamuzi kukosoa nguvu, akacheza mchezo ambao kwa kweli hakuna aliyetegemea kwamba mwamuzi ambaye ana beji kubwa kama hii anaweza akacheza mchezo kama huu, lakini pia tumlaumu kwa sababu ya taharuki.
Na hali hii inaendelea kutishia usalama wa wananchi, lakini pia usalama wa wachezaji wetu, na sisi tulikuwa tuna hofu na juu ya ulinzi katika uwanja huu. Lakini sambamba na hayo yote hayo, sisi kama biashara matokeo tumeyapokea, lakini tunajipanga vizuri katika michezo mingine kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika michezo iliyobakia.
Pokea kwa maumivu makali sana, yani ni machungu. Unajua kufunga nyumbani sio kitu kizuri kabisa, lakini tunajipanga kwa mchezo unaofuata Jumamosi. Naamini kwa uwezo wa Mungu tutafanya vizuri zaidi.
Baada ya mchezo huu kati ya timu ya Biashara United Mara na timu ya Polisi Tanzania kutoka mkoani Kilimanjaro, timu ya Biashara itawakaribisha timu ya Coastal Union kutoka kule mkoani Tanga Julai 18 katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume, kabla ya kumalizia michezo yake miwili katika mkoa wa Shinyanga na kule Singida. Augustine Mgendi, Azam Sport, Mara.
Huko mkoani Iringa, timu ya Lipuli FC imeshinda magoli 2-0 dhidi ya KMC katika mchezo wa VPL uliopigwa katika uwanja wa Samora.
Joseph Mpangala yeye anayo taarifa zaidi kuhusiana na mechi hiyo.
Ilikuwa kipindi cha pili, dakika ya 15, Rashid Mohamed anapokea pasi safi kutoka kwa Darweshi Saliboko na kuiandikia Lipuli goli la kwanza. Dakika ya 62, Paul Materazi anatumia vizuri nafasi baada ya kipa KMC kutema mpira na Frank kuuzamisha nyavuni kwa shuti kali. Kocha Haruna Harerimana anasema anashindwa kusema wapi amekosea kutokana na kuwa na mechi tatu mfululizo.
Mechi za mwisho inakuwa ni ngumu sana, maanake unacheza na timu ambayo na yeye inatafuta kujikwamua kushuka daraja. Ni mechi zinakuwa ni ngumu sana. Naam. Kwa kweli siwezi kusema hapa kwenye vyombo vya habari ni siri yetu, kwa sababu ni simpi tuna bado tuna mpinzani mwingine tuko naye karibuni. Kwa hiyo siwezi kutoa siri ya wapi palikuwa pabovu, wapi palikuwa sawa sawa.
Ni mechi nyingi Lipuli ilikuwa haijashinda au kupata ushindi ambao unaonekana kuwa kama timu inacheza. Kabla mwanzo niliwaambia hii corona ndio itakuja kutuonyesha timu gani inaandaliwa kitimu. Sasa kuna kushinda kutokana tu na bahati imekuangukia, na kuna kushinda mtu umecheza mpira inaonekana ni kitu gani unatafuta katika ushindi. Kwa hiyo ni ushindi ambao tulikuwa tunastahili kupata, sababu tumeutafuta kwa muda mrefu. Mechi zote tumecheza nje, tunacheza hivi hivi, lakini bahati inakuwa hamna.
Mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesera anaendelea kuhamasisha wapenzi wa Lipuli kuendelea kuichangia timu yao.
Saidie sana kuhamasisha watu kuchangia, na uhakika hili mnaliweza. Lakini waombe wana Iringa walioko Dar es Salaam na walioko Arusha na walioko Mwanza, changa chochote chochote kile ili timu yetu ibaki katika Premier League.
Dakika 90 zimemalizika na kwa mchezo huu timu ya Lipuli FC hapa mkoani Iringa inakuwa na alama 40 huku timu ya KMC ya kule Kinondoni jijini Dar es Salaam inakuwa na alama 43. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Asante sana Joseph Mpangala kutoka Iringa. Timu ya Azam FC imefanya mazoezi leo katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, ikijiandaa na mchezo wa kesho wa VPL dhidi ya wenyeji Mtibwa Sugar utakaochezwa katika uwanja wa CCM Gairo mkoani humo. Kocha msaidizi Bahati Vivie na wachezaji wake wameeleza namna walivyojipanga na mchezo huo.
Kweli ni uwanja wenye naweza kusema kama ni mpya kwetu, ila tumejaribu kutembelea tukautizama vizuri, tumetizama uwanja jinsi upo, japokuwa ni mkubwa, lakini nina imani kama jinsi tumeutizama tumejifunza kitu kikubwa, tutaupambania iko na imani mambo yatakuwa mazuri.
Watu wengi wanaweza kushangaa kwamba mnakwenda kucheza kule, lakini mazoezi ya mwisho mmeyafanyia katika uwanja huu. Ingekuwa bora labda mngeenda pale kufanya mazoezi katika uwanja ule ule ambao mtacheza kwenye mechi ili wachezaji kidogo wapate kuuzoea. Ilikuwaje kambi ikakaa mbali kidogo na uwanja husika ambao mngeenda kucheza?
Kwa kweli kwenye uwanja wa mechi ni uko mbali kidogo. Kwa sisi kubaki Morogoro mjini sio kwamba tumeshindwa kusafiri, usafiri tunao, japokuwa tumeamua tu kubaki Morogoro mjini tufanye mazoezi hapa ili tusafiri kesho kwenye uwanja wa mechi. Swali la uwanja wa mechi kutokuzoea naweza kusema kama haiwezekani. Tuna wachezaji wa kimataifa walicheza AFCON, wamecheza, wako na hali ya juu, wanazoea uwanja wa kila hali. Na imani muda utafikia kwenye fika uwanjani watapambana kama kawaida yao.
Kwa hali ya wachezaji iko ni nzuri mpaka sasa, hatuna mgonjwa mpaka moja, yani hilo tunamshukuru Mungu sema kweli. Na tatu, tunaenda kucheza na mechi na Mtibwa. Tunajua Mtibwa ni timu ngumu na iko katika hali ya kutaka kushuka daraja. Najua mechi itakuwa ni ya ushindani. Kiufupi kwa upande wetu sisi tumejipanga pia. Tunajua kama tunaenda kucheza mechi ngumu na sisi tunataka matokeo katika mchezo huo, na tunaweza kusema sisi tumejipanga kushinda katika mchezo wetu huo.
Kimazoezi tumejiandaa kwa kupata pointi 3 katika hii mechi kwa sababu ni muhimu sana kwetu sisi kwa kuendeleza, tuendelee kushika hatua nafasi ya pili.
Mtibwa sio timu ya kubeza kwa maana kwamba imekuwa kwenye ligi muda mrefu, inajua jinsi ya kucheza ligi, haipitii kipindi kizuri, lakini hiyo haimaanishi kwamba hakuna quality ndani yao. Kama wachezaji mko mnatarajia upinzani wa kiasi gani kutoka kwao?
Siku zote ukienda kupigana kwenye vita hakuna mtu ambaye utasema huyu unaenda kumpiga. Hapo sisi tunaenda zaidi kupigana na Mtibwa, na ni mara nyingi Mtibwa sio wapinzani wetu. Hata haijalishi wakiwa wako vizuri, haijalishi wakiwa wako vibaya. Tukikutana na Mtibwa mechi inakuwa ngumu.
Makocha wa timu za JKT Tanzania Alliance wametamba kila mmoja kuibuka na ushindi katika mechi yao ya kesho ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara itakayochezwa katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Taarifa zaidi na Alan Slivery.
Asubuhi ya Jumanne ndipo klabu za Alliance ambao ni wageni pamoja na wenyeji wao JKT Tanzania walifanya mazoezi kwenye uwanja wa Jamhuri ili kujiweka tayari kwa mchezo wao.
Alliance ndio walikuwa wa kwanza kufanya mazoezi kabla ya wenyeji wao nao kufika kwa ajili ya kujiweka sawa kimbinu, saa kadhaa kabla hawajapimana ubavu, ambapo makocha wa timu hizo kila mmoja amejinasibu kuibuka na ushindi.
Alliance ni timu nzuri, kwanza natakiwa niwaheshimu kwa sababu nao wanatafuta matokeo ili kujiweka pazuri, na sisi tunataka matokeo tujiweke pazuri. Sisi bado hapajatutosha tulipokuwepo, tuna imani tunataka tuende juu zaidi, na imani hiyo ipo na tuna imani tutafanikiwa katika swala hilo. Kwa kweli Alliance ni vijana wadogo wanatumika sana na wanacheza kwa discipline sana. Kwa hiyo tunatakiwa lazima vijana wangu tuwaendeleze kuambia kuwa waendelee kuwaheshimu kama timu. Alliance ni timu nzuri, tunacheza na timu bora. Kwa hiyo sisi tumejipanga, nadhani nao wamejipanga. Kitakachoamua zaidi ni dakika 90.
Ni kweli tulikuwa tunafanya mazoezi mepesi ya mwisho kabisa na kuangalia wachezaji jinsi walivyoamka, na bahati nzuri vijana wako wote tumekuja nao 22 wako vizuri. Game plan tumeshaipanga tangu tukiwa nyumbani, kwa sababu tunacheza na timu ambayo tunaifahamu na tunaiheshimu. Isipokuwa tunahitaji tu matokeo yawe mazuri kwetu tuweze kupata pointi 3. Kwa hiyo tunajua kwamba tunapambana na timu ya aina gani. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba tutakuja kupambana na hatimaye tuweze kupata ushindi ili tuzidi kujiweka katika mazingira mazuri ya kubakia katika ligi kuu.
Ni maafande wa JKT Tanzania wakiendelea kujifua katika dimba hili la Jamhuri jijini Dodoma, yakiwa ni maandalizi yao ya mwisho kwa ajili ya kuwavaa Alliance hapo kesho Julai 15 mwaka huu katika dimba hili hili la Jamhuri. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Kuelekea mechi ya Ndanda na Tanzania Prison itakayopigwa kesho dimba la Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, benchi la ufundi la Ndanda limejigamba kuvuna pointi 3 dhidi ya wapinzani wao. John Kasembe anakuja na taarifa hiyo.
Katika mazoezi ya mwisho kwa timu hizo, Tanzania Prison iliyowasili mkoani Mtwara jana imeonekana ikimaliza mazoezi yake ya mwisho katika uwanja wa Nangwanda Sijaona na kujipa matumaini yake juu ya mchezo huo.
Hali ya wachezaji kwa ujumla iko vizuri isipokuwa kapteni wetu Laurian Mpalile ambaye alianguka pale mahali tunapokaa, kwa hiyo ameumia kidogo, kwa hiyo yeye ndo tutakayemkosa katika mchezo wa kesho. Kweli mchezo wa kwetu pia pamoja na Ndanda hautakuwa mchezo rahisi, utakuwa ni mchezo mgumu, na ikumbukwe kwamba raundi ya kwanza wao tulichezea katika uwanja wa Samola pale Iringa, tulitoka sare ya bila kufungana. Kwa hiyo mategemeo ni kwamba utakuwa sio mchezo rahisi, utakuwa ni mchezo mgumu ambapo kila timu itakuwa inapambana kuhakikisha inapata pointi 3.
Wakati Ndanda ikijilaumu baada ya kutoa suluhu ya bila kufungana dhidi ya michezo yake miwili iliyopita, kesho imejihakikishia ushindi wa pointi 3.
Gumu utakuwepo kwenye sehemu moja. Wao wana options mbili. Wakitoa draw kwao advantage, wakishinda advantage. Mimi nina option moja tu, ni lazima kushinda. Nikitoa draw mimi nazidi kudidimia. Kwa hiyo sina option nyingine. Lazima.
Naam, na kufikia hapo basi ndio tumefikia na mwisho wa habari zetu za kimichezo kwa usiku huu wa leo. Nikutakie tu uangalizi mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Tukutane tena kesho panapo majaliwa. Kwa sasa alamsiki.